Lililopita kwenye Jua Kali.
Kesho tutaenda ofisini and I will talk to Maria.
Umefanya nini Tuma? Niambie tu kama Tuma ni mzima.
Lucas anakupenda sana na ameonyesha upendo mkubwa sana juu yako.
Hata mimi nampenda sana Luka, tena sana, ukiachana na mambo yote ninayofanya.
Naitwa Madam Simba, ni mmoja tu, hakuna mwingine. Welcome to the gang, baby girl.
Nakwambia siondoki, nyumba ya mwanangu ndio yangu. Tulia.
Unaweza ukamtafuta mwanamke mmoja ambaye atakupa furaha ukawa naye, lakini sio mimi.
Hivi unaniona mimi kichaa sana, si ndio? Yaani kiasi kwamba unionyeshe dharau, alafu mimi nikuchekee.
Leo tutaona.
Nizulumishiwe.
Sikudhulumishi. Haya. Haya bana.
Daddy ndani ya nyumba.
Hi, Dad.
Hello. Hi, my queen. Mmeshindaje?
We good.
Yes.
Yeah.
Uh-huh. Ah, who's losing?
Kila siku namwachiaga tu mbili tatu.
Kila siku, yani it's unfair now.
Mimi ndo mshindi.
Hovyo, my friend, my king, hovyo. Work hard, work harder, work harder.
Whatever basi. Umechelewa, Dad. I expected you this morning. That was our promise.
I know. Samahani sana. I'm sorry, I'm sorry. Lakini nimefika, I'm here.
Dad, na unajua leo ni zamu yako kupika. Umechelewa kimakusudi.
Hapana. No, no, no. Sio makusudi, sio makusudi. Najua ni zamu yangu kupika. Alafu lakini kusema kweli, hamjapika chochote.
No. Hamna kitu chochote at all.
Nothing? Queen, nothing?
Hamna.
No food for me?
No, we were expecting your cooking.
Okay, the chef is here, the doctor is here.
Oh.
To the kitchen. Mnakula nini?
Spaghetti.
Spaghetti, Chips kuku.
Want spaghetti.
I'm the queen, chips kuku.
Spaghetti. No.
Unataka nini kwenye maisha yangu, Naira? Ha?
Kaka, naomba unisamehe, sikuiona simu yako.
Umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka chumbani kwangu.
Kwa nini unataka kunidanganya?
Kwani kuna nini kaka? Mbona sikuelewi?
Si umetoka chumbani kwa Bill wewe? Na umelala naye, si ndio? Kwa nini unataka kunichanganya hivi? Hujui Bill ni ndugu yangu? Uchafu utaacha lini, Naira?
Kaka, ni kweli niliingia chumbani kwa Bill, lakini hakukuwa na kitu chochote kibaya kilichoendelea. Unajua alinifuma nikiwa naelekea chumbani kwako, kwa hiyo nilikuwa sina jinsi zaidi ya kumzuga tu ya kuwa nataka kuzungumza naye, ndio nikaingia chumbani kwake, lakini hakukuwa na kitu chochote kibaya ambacho kiliendelea kati yetu. Naomba unisamehe.
Toa hizo nguo haraka.
Siwezi kufanya hivyo kaka, nipo kwenye siku zangu.
Naona uongo wako. Umetoka kufanya vya kufanya huko, unaogopa sasa hivi. Si ndio? Toa hizo nguo haraka kabla sijazichana chana, Naira. Unanijua. Haraka sasa hivi.
Kiza kimetanda sioni mbele, maisha kitendawili, oh mimi.
Sioni pa kukimbilia, oh, yeah.
Nisamee kwenye hili, mtoto wako mbwa. Tena jibu la porini hasa. Hawezi kunifungia mimi chumbani tu kwa sababu tu namwambia ukweli.
Yule mbwa, kwa hiyo mimi jibwa, sio?
Wewe ndo umesema, mimi sijasema.
Ala! Sasa mimi nakwambia, nakupa taarifa, mimi jibwa koko halijali bwana wala nani, linatafuna tu. Mtizame mwanamke alipokuwa hana haya, nywele zimemsimama kama mcheza sindimba. Mtizame vile mchezi wewe, nakwambia sasa, tizama vile mdomo wake kama kijaluba. Nakwambia sasa, ukiendelea kumfanyia mwanangu vitendo vya kichenzi, nitakufanyia kitendo wewe hutakisahau maishani mwako.
Umeliwa. Sasa hivi sitishiki na wala siogopi chochote kile. Haya, amua hicho unachotaka kukifanya uone kama nitaogopa. Na ukishindwa nenda kaungane na mtoto wako chini, mje mnifanyie leo mnalotaka kunifanyia na kusubiria chini.
Umeiwa. Hana adabu, hana heshima, sura mbaya, historia roho yake mbaya, ulimi wake mchafu, mtu yuko hapo hapo, kibichwa hapo hapo, kishingo hapo hapo, mwili hapo hapo, utafikiri mzigo wa kuni. Jamani, mwanamke gani huyu? Mwanangu kaenda kuchagua mwanamke sijui kutoka wapi, ya Rabbil alamina. Mwanamke hana adabu, hana heshima, hana kila kitu.
Hebu fanya uende, nataka kulala sasa hivi. Toka.
Frank, naomba nikuulize swali.
Utaniuliza nini sasa hivi Naira bana? Ondoka chumbani kwangu, nataka kulala.
Frank, hivi unanipenda?
Maswali gani hayo unaniuliza sasa hivi? Nenda.
Frank, mimi nakupenda.
Naira, toka. Ondoka, mimi nataka kulala sasa hivi, unanisumbua.
Mama. Mama, unajisikiaje? Mama. Kitundu. We Kitundu. Mama. Kitundu.
Mama. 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 Tatizo nini mama? Mama. Mama.
Idi. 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 Semeni, nisaidie mamangu anaumwa. Mamangu amezidiwa, naomba unisaidie kumuita Idi, nisaidie kumbeba kumpeleka hospitali.
Wewe.
Nisaidie ndugu yangu.
Kwani huu mtaa hamna wapangaji wengine? Chumba ni hichi tu umekiona.
Nisaidie Semeni.
Kwa hiyo umeona kabisa kwamba hapa mimi ndo ninayeuza binadamu, si ndio? Kwamba mimi ndo kukusaidia.
Idi.
Wewe unamuita mume wangu kwa ruhusa ya nani?
Nakuomba Semeni, mamangu amezidiwa.
Sasa kama mamako amezidiwa Sophie, huyo Idi wewe umemwona kabisa kwamba yeye ni bajaji, boda boda au taxi ya kuweza kukusaidia wewe?
Idi, nisaidie.
Kuna nini?
Mama amezidiwa, nisaidie. Nisaidie mama amezidiwa, nisaidie kumbeba Idi.
Wewe. Wapi? Wapi unakwenda wewe mwanaume?
Semeni kuna mgonjwa ujue.
Wapi? Wewe kwa kama kuna mgonjwa, kwa kama kuna mgonjwa.
Wewe mwanamke bonde mbaya wewe.
Yeah, yaani nyinyi hamnijui vizuri nawaambieni. Yaani mpaka hivi kwanza inashindikana nini? Kwani hamna hiyo sumu ya panya shilingi 200 tu ukampa mamako akafa mimi nikapumzika na ndoa yangu. Hey! Hey!
Mwanangu, ama kweli mwanangu, si bure umerogwa. Hivyo umeacha kulala sehemu zote, umekuja kulala hapa ukumbini kwa kumwogopa mkeo.
Mama, unajua mimi sipendi kelele. Nimekuja kulala hapa ili nina amani nipate usingizi wangu.
Usijali. I'm okay.
Kweli marogo yapo. Mwanangu, wamekugeuza ndondocha mapema mwenyewe kabla sijafa niko hai. Umegeuza ndondocha. Kweli uchawi upo jamani. Vyumba vyote, jumba lote hili, chumba cha wageni kipo. Usiende kulala chumba cha wageni mwanangu, ukaja ukalala hapa. Unadhalilika. Rabi, jamani, dunia imekwisha. Lakini huyu mwanamke huyu nitamkomesha. Ataniona. Kumfanya mwanangu kama hivi. Hivyo hanijui eh? Hanijui mimi nani eh? Atajua leo kama jina la mama yake anaitwa nani au amezaliwa lini.
Idi, mimi nakushukuru sana na sina hata cha kukulipa zaidi ya kukwambia asante.
Yaani leo ndo nasikia sifa nzuri kutoka kwako, ndo kwanza leo. Masikio yangu yashazoea kusikia lawama, michambo kutoka kwako. Tatizo lako Sophie, unaniona mimi mkaka mmoja hivi mbaya sana. Kumbe mwenzako mimi binadamu, uchungu wa mama nakufahamu vizuri sana.
Kweli nimeona kweli una uchungu na mama. Asante.
Haya, sasa hapo ndo ujiandae kwa mke wa pili. Manake huko nyumbani leo nina hali mbaya. Nisemeni akilianzisha huko, majirani wote watajua, yaani hata kuku wale nyumbani watafahamu kuna leo kuna nini kimetokea leo. Mwana.
Pole. Lakini hata hivyo unaweza enda kwa sababu mimi nitabaki na mama hapa.
Sawa, mimi naenda, nyie guzeni pole. Ila ukirudi mambo yetu kama kawaida tena, usijisaulishe Sophie.
Idi, wewe si unaona hali yangu na unaona siko sawa. Hebu naomba uache ujinga wako Idi.
Yaani kweli binadamu hawana shukrani. Yaani mimi tena naongea ujinga. Umetoka kunisifia sasa hivi. Sasa hivi tena naongea ujinga. Kama mama hospitali tushamleta, tushamkabidhi dokta, tusikilize dokta anasemaje. Ah, wewe una kazi gani tena? Kama umepewa kazi ya kulisha dunia. Acha hizo habari zako. Ukifika nyumbani unistue. Sawa? Sawa Sophie.
Idi, naomba uende.
This is too much. Nimeshachoka na vitimbi vyako humu ndani, Mary. Sasa sikiliza. Nikirudi leo jioni, kikao.
Tushakaa vikao na vikao hapa, hakuna lolote litakalofanyika katika hii nyumba. Anayepaswa kubadilika hapa ni wewe. Una tabia mbaya. Muone.
Tena naomba ujichunguze, Mary. Tabia yako ya kuropoka, ya kupanic bila mpango wote, nataka ifikie mwisho. Sitaki maneno wewe. Naenda kazini, nikirudi kikao.
Eti tabia yako ya kulopoka iwe mwisho. Hivi mimi ningekuwa siongee humu ndani tungeendelea kuwepo mpaka leo? Au mimi ni chizi kwamba naongeaga ongeaga tu? Naanzaga tu kuongea mwenyewe kama kichaa. Tabia zako ndo zinazonifanya mimi niongee. Ungeacha hizo tabia zako mbaya mbaya kama ungeniona mimi naongea. Eti nalopoka lopoka. Huu mlopoko wangu ndo unaifanya tudumu. Muangalie kwanza. Kazi kukaa tu kufanya fanya vitu vya ajabu ajabu tu. Ungekuwa umebadilika unafikiri kuna vitu kama hivi vingetokea hapa.
Haibidi mimi mwenyewe niseme kwa sababu naona mmenishunia. You're not talking about my breakfast. Nimejitahidi. Na I know it's delicious.
It is very delicious. It is
Doctor, chef, kila kitu. I'm good, I'm telling you.
international.
International, you're right. Unasikia Queen? International, huh?
Mtani.
Guys, guys. It's muda, muda. Muda. Gari tutakuja sasa hivi.
Hata kunywa chai kama wagonjwa. Kunywa chai ukaona wagonjwa. Okay?
Well. Kwanza umenikumbusha kitu. Thank you, thank you.
Yo, tabasamu. That smile inabidi tuongee man to man.
Man to man. What do you mean man to man?
Yes, man to man.
Man to man. Ah, better. Queen. Woman to man, eh?
No, man to man.
Nah, you naughty one, eh? Hapana. Okay, guys. Finish up, finish up, finish up. Tuondoke.
Sorry, Dad.
Hmm?
Usikose amani, utajaribu tena baadaye.
Kwani kuna tatizo?
Mm-mm. Mm-mm. Ah, no problem, Queen. No, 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 no. Listen, hamna tatizo. Achana. Wait. Hamna tatizo, Queen.
Queen, hamna tatizo, usijali. Ni mambo ya man to man.
Yeah, si unamjua, si unamjua. Si unamjua huyu? Si unamjua? Mambo yake. Always joking. Wait, naughty one. Let's go, let's go.
Mama yako yuko wapi? Kwa sababu nimeamka sijamuona na nimeenda jikoni hayupo. Yuko wapi?
Mama yangu alishafariki na nadhani unakijua hicho kitu.
Hivi Felix, wewe unanichukuliaje mimi? Unanionaje? Unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama anavyokuchukulia siku zote.
Okay, ninayemuulizia hapa ni Stella. Yuko wapi?
Hivi unaelewa unachokizungumza lakini au? Wewe ndo unalala naye chumbani. Unaingia, unatoka, mnaonana usiku muda. Sasa kama sio matusi ya kuniuliza wewe mke wako analala wapi au yuko wapi, ni nini? Wewe ndo unapaswa kujua mke wako yuko wapi na amekwenda wapi. Sio mimi mzee.
Nadhani leo ndio siku nzuri ya kuongea na wewe kama mwanaume mwenzangu na sio kama mwanangu. Tuongee wanaume wawili, tujadili jambo leo.
Semeni. Nataka nikalale mke wangu, nimechoka bwana.
Wewe ni wa kunirudia mimi asubuhi. Ndio tulikofikia sasa, si ndio? Unafikia hatua Idi ya kunidharau mimi kisa hiyo Sofi wako. Tangia umenioa hata siku moja hujawahi kunirudia mimi asubuhi. Leo hii unanirudia asubuhi?
Mke wangu, kuna wakati tofauti zingine tuziweke pembeni. Mama anaumwa yule. Ungemuona usingezungumza maneno hayo, mimi nakwambia.
Kuuma kwa huyo mama mimi kunanihusu nini? Mtaa huu wote mimi nimegeuka kinanda. Sauti inanikauka Idi kisa wewe na huyo Sofi wako.
Hivi kweli ulikaa tumboni miezi 9 kama sisi au mwenzetu wewe lilipatikana jipo lilivyotumbuliwa ndio kutoka wewe? Mbona roho yako wewe tofauti na sisi? Eh? Usitake nitumie nguvu Bisemeni, naomba unipishe nikalale, nimechoka tafadhali.
Sasa kwa kuwa umejiona ni daktari bingwa sana ambao unaweza kutibu kila aina ya ugonjwa, nyanyua hizo mbariga zako, nenda kalale kule hospitali. Ukiona hospitali wewe hauumwi na uruhusiwi kulala, chumba cha pili kile pale, kajigaragaza kwenye lile godoro lenye kunguni. Humu ndani kwangu huingii. Umenielewa vizuri?
Semeni, naomba unipishe. Semeni nipishe mimi. Naitoa sura yako sasa hivi, naomba unipishe nikalale Semeni.
Mijino mengine sijui ikoje, mtu mwenyewe nakulea na kufuga mpaka kucha zako zenye ukurutu. Yaani sijui nilikupendea nini wewe mwanaume. Mara 150 ningemkubalia hata yule chongo tu uko feli. Nikajijua najilia maisha na samaki nafanya vitu vya maana. Sio wewe kunuka ugwadu. Usiyekuwa na fadhila mwanaume.
Hapo hapo. Wewe mwanamke usijitoe akili.
Tena ukome kumlaza mwanangu ukumbini. Usinyanyasie mwanangu eh?
Mbona hapo unanionea mama mkwe? Michael kaacha chumba juu gorofani, kaacha kitanda juu, kashuka chini mwenyewe kulala. Ulikuwa unataka mimi nimbembeleze?
Nadharau sana nyie wanawake nyie, na hasa mkipata wanaume matajiri wenye uwezo kama Michael. Unajisahau eh? Eh? Unajisahau. Sasa ninakwambia kukaa kwako hapa ni huruma yangu. Kama mimi mwenyewe sitaki, wakati wote unaweza kuondoka. Usinyanyasie mwanangu, nakwambia. Ala!
Mama mkwe, mimi na wewe hatuna lolote tunaloweza kuzungumza tukikutana. Halafu mbaya zaidi sasa hivi asubuhi, eh? Unaonaje kama nikikuchemshia chai uweze kupasha tumbo lako moto?
We umchemshie chai we. Mwanamke una roho mbaya kama nini? Uje umkoroge sumu niue ili upate nafasi nzuri ya kuweza kumnyanyasa mwanangu mkomeshe. Wahi, umeyatupa ndugu yangu.
Nikwambie kitu. Alafu sina roho mbaya hivyo. Yaani mimi kama ningelikuwa na roho mbaya, mtu wa kwanza kumuua huyo mtoto wako, alafu wewe mama ungefuata. Wewe wakubaki wewe.
Unasema nini wewe? Mtizame vile. Nitakuonyesha kazi utanijua mie nani. Tizame vile. Uso mzito kama ujua mapande.
Na mimi huu ndio muda ambao nilikuwa nausubiri kwa hamu sana.
Felix, wewe ni mjinga sana. Ni mpumbavu. Hopeless. Umefanya jambo la kipuuzi kabisa. Hivi umejipa nafasi ya kukaa chini ukatulia, ukatafakari baada ya lile tukio, nani mwenye makosa? Nani?
Kama ulikuwa haujui, wewe ndio mwenye makosa. Unanisikia? Kama ulikuwa hufahamu, wewe ndio mwenye makosa tena makubwa. Mimi nimekuja pale kukutambulisha kwamba Maria ni mpenzi wangu. Ulipaswa ukae chini useme, son, huyu mtu tumetembea naye watu wa moja. Tujadili kama wanaume, tujue tunafanya nini. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa ni mbabe, rijali na unahisi kama unampenda sana Maria, ukatengeneza chuki na Maria. Akae mbali na mimi, alafu wewe ulifaidi penzi lake. Ha? Mimi niendelee kukaa gizani, right?
Nadhani natakiwa kukuweka sawa. Felix, mimi ni baba yako. Na katika maisha yako ever ever weka mashindano na mimi Felix. Kulikuwa na sababu gani ya wewe ya msingi kabisa? Yaani unatoa hayo maneno unaleta nyumbani kwangu. Sababu gani? Wewe kama mwanaume utakiwa tuzungumze. Anyway, inawezekana niliteleza, nikakosea. Lakini una sababu gani kama mwanaume unaleta hizi habari nyumbani kwangu? Umeleta mtikisiko mkubwa kwenye familia yangu. Mimi na mke wangu hatuko sawa. Mwanaume umeshindwa kupambania hili jambo, umeshindwa. Felix, kama kuna kitu kitamtokea Stella mke wangu, na kuahidi hii sura yangu utaiona upande wake mwingine. Stella ameondoka hapa, na kama hatarudi kwenye hii nyumba kwa sababu yako, I swear to God, si utaniambia nini?